Karibu Mkubwa Media. Ni kwamba Harmonize baada ya ghorofa refu huko Kariakoo jijini Dar es Salaam kuporomoka na kifusi inasemekana kwamba kimeweza kufukia baadhi ya wafanyabiashara wadogo wadogo, lakini sasa habari hii imeonekana kuwa trend sana katika mitandao ya kijamii kwa sababu ndio habari ambayo inazungumzwa kwa mara nyingi kuliko habari nyingine zote. Sasa kilichotokea ni kwamba Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameonekana kusikitishwa na habari hii ambayo inaonekana kusambaa sana katika mitandao ya kijamii na yeye sasa hivi tunajua yuko kule nchini Nigeria kwa ajili ya kufanya kazi zake za kimuziki. Sasa yeye Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare nasi taarifa hii na kuweza kutuambia kwamba anaiombea Kariakoo. Unajua ni wasanii wachache ambao wameweza kuguswa, lakini bado tunazidi kupokea maoni mbalimbali ya wasanii kadha wa kadha, ambapo yeye Harmonize ameweza kuandika "Pray for Kariakoo". Unajua ghorofa hili tunaona ni refu sana na tunaona hata Konde Gang nao pia wameonekana kusikitishwa na taarifa hiyo. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram pia ameweza kuposti barua ya rais kwa wale ambao walipata changamoto, ambapo Mama Samia aliweza kuzungumza haya, akaandika: "Nimesikitika kupokea taarifa ya ajali ya kuporomoka kwa jengo la ghorofa katika kata ya Kariakoo wilaya ya Ilala mkoa wa Dar es Salaam. Nimeuagiza uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, jeshi la polisi, jeshi la zimamoto na uokoaji, uongozi wa hospitali ya taifa Muhimbili na idara ya management ya maafa kufanya kila linalowezekana kufanikisha zoezi la uokoaji na tiba kwa majeruhi. Wakati hilo likiendelea, na tukimwomba Mwenyezi Mungu awape pona ya haraka majeruhi. Tuwaombee pia utulivu na subra ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wenzetu wanaotafuta riziki zao katika eneo hili muhimu kibiashara nchini, ambao kwa namna mbalimbali wameathiriwa na ajali hii." Au sio? Kwa hiyo tunaona Mama Samia naye pia ameonekana kuguswa na hii taarifa. Kwa hiyo tunaona wengi wameonekana kuguswa na tunaona ni kwa kweli ilikuwa ni sehemu ambayo ni hatari zaidi, kwa sababu tunaona ilihitajika msaada wa haraka sana. Greda linaonekana kufika pale, lakini pia tunaona waziri mkuu amefika, Chalamila ambaye ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anaweza kufika pale, lakini pia Dr. Janabi ambaye ni mkuu wa hospitali, yani daktari mkuu wa hospitali ya Muhimbili pia waliweza kufika pale. Kwa hiyo ni habari ambayo kiukweli ni ya kusikitisha, wala sio ya kufurahisha, na tunaendelea kuombea wale wote ambao wameweza kupata ajali katika maeneo ya Kariakoo.